Tutafahamu zaidi. Tunao maafisa hapa kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Paul Walalaze ambaye ni meneja wa elimu kwa mlipa kodi, tunaye hapa studioni. Karibu sana Paul.
Asante sana Bwana Goodluck.
Lakini vile vile tunaye Francis Ndunguru, yeye ni afisa msimamizi wa kodi. Karibu sana Francis.
Asante sana.
Na Paul, tuanze kwa kuzungumzia kile ambacho TRA wanafanya kisheria kwenye utoaji wa leseni za vyombo vya moto ama kwenye usajili huu wa vyombo vya moto.
Ni kushukuru sana Bwana Goodluck na dada yangu Hilda hapa kwa makaribisho yenu mazuri hapa studio. Nyinyi mmekuwa wadau wazuri sana kwa kwetu sisi Mamlaka ya Mapato. Tumekuwa pamoja nanyi katika kuhakikisha kwamba tunawahabarisha umma wa Tanzania kuhusu mabadiliko mbalimbali ambayo yanatokea ndani ya Mamlaka ya Mapato. Ikumbuke kwamba mwaka huu 2025 tumeuanza vizuri. Tumekuwa na maboresho mbalimbali ya kiteknolojia ndani ya Mamlaka ya Mapato. Tulianza katika kuboresha ile wavuti yetu, tovuti, website yetu ambayo mwezi wa kwanza, ili kuendana na mabadiliko mbalimbali ya kisayansi na teknolojia, kumwezesha mlipa kodi kuweza kuingia katika lango la mlipa kodi kwa urahisi sana. Tukaja na maboresho ya mfumo wa forodha, tukaanzisha tukaja kulaunch, kufungua, kuanzisha ile application mpya ya TANSIS ambao Watanzania wameendelea kuitumia. Tukaja na maboresho ndani ya mfumo wa kodi za ndani. Mfumo wa kodi za ndani una maboresho makubwa mengi, lakini tukaanza sana na hili lango la kuingilia kupata huduma za usajili wa vyombo vya moto pamoja na utoaji wa leseni za udereva. Ndugu mtangazaji na wengine wote wanaotusikiliza, tunafanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunarahisisha upatikanaji wa huduma. Nimekuwa mwanzoni ilikuwa ni kikwazo watu kupata hizo huduma mpaka afike Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na sasa hivi kama unakumbuka kauli ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania, hakikisheni mnarahisisha utoaji, upatikanaji wa huduma kwa walipa kodi. Na ndio haya matokeo tunayoyapata, matokeo mazuri ya ukusanyaji wa kodi. Tumeweza kukusanya kodi bila kutumia nguvu, na hata sasa hivi vitu vyote tunavyofanya hivi ni kuhakikisha kwamba wananchi wanalipa kodi kwa hiari. Na hata sasa leo tumekuja na hii mada usajili wa vyombo vya moto pamoja na utoaji wa leseni za udereva kwa mfumo mpya. Nimeambatana na mwenzangu hapa Bwana Francis Ndunguru ambaye yeye moja kwa moja yuko kwenye ile dawati kwenye ujenzi wa ule mfumo, ambaye ni mtaalamu ataenda kutuongoza kuhusu upatikanaji wa hii huduma, na Watanzania wote ambao wanahitaji hii huduma wasiwe na shaka. Sisi Mamlaka ya Mapato, hasa hasa kitengo chetu cha elimu kwa mlipa kodi, tutahakikisha kwamba tutaenda kuwajuza watu, wataenda kufahamu vizuri.
Changamoto zilikuwa ni zipi kwa mfumo ambao unatumika sasa na sababu ambazo zimesababisha mfumo mpya kuwepo?
Zilikuwepo changamoto nyingi. Cha kwanza, upatikanaji wa hizo huduma. Kumbuka kwamba huduma za usajili wa vyombo vya moto zilikuwa zinapatikana zaidi sana kwenye ofisi za mikoa na baadhi ya ofisi za zile ofisi za wilaya kubwa. Lakini sasa hivi hapa tunazungumzia kwamba Mtanzania yoyote ambaye yuko kule kijijini, yuko Lushoto, yuko wapi, anaweza akazipata hizi huduma popote pale alipo. Hiyo ndio ilikuwa changamoto kwa upatikanaji wa hizi huduma. Lakini cha pili, kwenye usajili wa vyombo vya moto tumekuwa watumishi wamekuwa wakiingia katika matatizo mengi, au hata walipa kodi. Unakuta unashangaa, dada Hilda, una gari lako, unashangaa limebadilishwa jina bila hata wewe mwenyewe kujua. Lakini kwa kutumia mfumo huu naamini kwamba itaenda kurahisisha, itaenda imeweka control kwa wewe mmiliki wa chombo cha moto ndio utakayeruhusu gari lako kufanya nini? Kubadilishwa. Lakini tukija kwenye upande wa leseni za udereva, leseni ilikuwa ni lazima lese kama niko Dar es Salaam, mimi nasafiri naenda Kongo, naenda kutokea kwenye lango la Tunduma, ni lazima leseni nje kuichukulia Dar es Salaam. Lakini sasa hivi una uwezo wa kuchagua kwamba mimi leseni yangu hii hapa, baada ya kuihuisha kwenye mfumo niweze kuipatia, nasafiri hapa naenda Mbeya, nitaenda kuipatia Tunduma, nitaenda kuipatia Mbeya mjini. Kwa hiyo ni urahisishaji wa huduma ambao upo katika nini, ambao upo unaopatikana sasa katika mfumo wa sasa ukilinganisha na ule mfumo wa zamani.
Ndio.
Ndio.
Naam, sasa tuambie kuhusiana na mfumo huu upya, hasa utaratibu, Francis.
Asante ndugu mtangazaji. Mfumo huu utaratibu wake, kwanza tuone namna mfumo huu unapatikanaje. Mfumo huu unapatikana ili uweze mlipa kodi aweze kuaccess huu mfumo au kupata mfumo. Mtu yoyote aidha ni mlipa kodi au mwananchi wa Tanzania au wageni. Kitu cha kwanza ni lazima aende kwenye tovuti yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania.
Tovuti ile inapatikana ambaye kama alivyosema meneja kwamba ni wavuti yetu ambaye ni www.tra.go.tz. Badala ya kufika kwenye hiyo tovuti ataenda moja kwa moja kwenye lango la mlipa kodi, kwa Kiingereza tunaita taxpayer portal. Pale ndo ambapo anaweza kupata hizi huduma. Cha kwanza, ili aweze kuingia kwenye ile lango, moja ni lazima tunamhamasisha mwananchi au mlipa kodi aweze kujisajili. Tunajua matumizi yote ya mfumo ni lazima mtu aweze kujisajili. Na mfumo wetu sisi tumerahisisha. Mtu kujisajili maana yake atatumia namba ya utambulisho wa mlipa kodi, yani TIN. Kwa hiyo kitu cha kwanza aingie kwenye ule mfumo aweze kujisajili. Na kujisajili kuna aina tatu za kujisajili. Kuna wale ambao wanajisajili tu kwa sababu mifumo yetu saizi kama mnavyoona Mheshimiwa Rais anahamasisha sana mifumo isomane. Kwa hiyo sisi mifumo yetu imesomana na mfumo wa NIDA. Kwa hiyo tuna uwezo wa kumruhusu mlipa kodi akajisajili kwa kutumia NIDA, ile National Identification Number. Maana yake atajisajili kwa sababu taarifa zimeshauishwa, kwa hiyo ataweza kuingia kwenye mfumo. Pili, kwa yule ambaye alipata TIN lakini akutumia NIDA, maana yake ana uwezo wa kujisajili kupitia TIN yake. Maana yake ana ile TIN, kwa hiyo atakachokifanya ataingiza ile TIN yake, then atapata ujumbe wa kuweza kusajiliwa na kupata username. Kwa hiyo badala ya kujisajili sasa ataingia kwenye hili lango la taxpayer portal, ambapo atakapoingia mle tuna huduma nyingi. Kwa nini tunaita taxpayer portal? Tuliamua kuita hili neno kwa sababu tunataka huduma zote ambazo zinahusika na mambo ya kikodi zipatikane katika lango moja. Ndio maana tunaita lango la walipa kodi. Maana yake huduma zote, aidha anataka kujisajili, anataka kuwasilisha ritani, huduma zote ambazo zinahusika na kodi kwa atazipata hapo. Kwa moja kwa moja atakapoingia kwenye hilo lango, kuna sehemu hiyo ya huduma imeandikwa usajili wa vyombo vya moto na leseni za udereva. Kwa hiyo ataenda ile sehemu, then ataanza kufanya kile ambacho anakihitaji.
Sasa labda pengine swali linaweza likaja kwamba kwa nini mmeamua kuja na mfumo huu mpya? Kuna changamoto yoyote imejitokeza? Kuna shida yoyote?
Kama alivyotoka kuzungumza meneja, changamoto ni nyingi. Na changamoto pia zinatufanya sisi tuangalie opportunity ambazo zipo.
Yeah.
Na ukiangalia dunia ya sasa inakoenda, dunia ya sasa inaenda kwenye matumizi ya mitandao au matumizi ya mifumo. Kwa cha kwanza sisi tuliangalia kwamba walipa kodi wengi wanapata shida kuzipata hizi huduma kufika ofisini. Kwamba kama mlipa kodi anaishi wilaya za ndani ndani, labda kwa mfano kuchukulia wilaya ya Tandahimba, huduma inapatikana mkoani Mtwara.
Ndio.
Kwa hiyo mlipa kodi huyu analazimika kusafiri kutoka Tandahimba kuja mpaka Mtwara kwa ajili ya kupata huduma ya kikodi. Lakini kupitia hii mifumo manake tunarahisisha huduma hii, ana uwezo wa kuipata kiganjani, manake kwa kutumia simu yake. Manake siku hizi tunajua kuna simu janja. Na hata ukiangalia bajeti mbalimbali zilizopita za miaka ya nyuma, sheria Bunge la Bajeti Tanzania, serikali iliamua kutoa baadhi ya kodi kwenye simu janja. Lengo ni kuhamasisha hawa watu watumie simu janja. Sasa huduma hizi ambazo zinapatikana kwenye simu janja, manake mlipa kodi huyu ana uwezo kupata pia huduma za kikodi kupitia simu janja. Na sio simu janja tu, manake ana uwezo wa kupata pia internet. Kwa hiyo moja ni kurahisisha upatikanaji wa huduma. Na tunavyojua huduma ambazo zinapatikana kwenye mitandao ni rahisi kuliko zile ambazo za kufuata ofisini.
Ni huduma zote ama zipo ambazo atalazimika kufika ofisini?
Sasa kwa sasa manake tunaenda kwa awamu, lakini malengo yetu ni kwamba huduma zote ambazo zinahusika na kodi zipatikane kwenye mifumo. Manake tusimpe nguvu au tusimpe chance ya mlipa kodi kufika ofisini au kumpotezea muda wake. Kwa sababu lengo tunataka mlipa kodi huyu muda ule ambao anautumia kuja ofisini autumie kuzalisha. Na mwisho wa siku akizalisha manake aweze kulipa kodi. Na changamoto nyingine ilikuwa ni urasimu. Tunavyojua kama alivyotoka kuzungumza meneja, ubadilishaji au usajili wa magari na upatikanaji wa leseni za udereva kulikuwa kuna urasimu sana. Tushai kusikia neno ndugu zetu wanaitwa vishoka. Nadhani mmeshawahi kulisikia hili neno. TRA inapambana sana kuondoa watu vishoka. Vishoka tafsiri yake ni kwamba ni watu wa kati ambao wao tafsiri ya kuwaita vishoka ni kwamba hawatambuliki rasmi na Mamlaka ya Mapato Tanzania, maana yake hawajasajiliwa. Sisi TRA maana yake watu ambao tunawatambua kwa ajili ya kufanya kazi tunaita ni washauri wa kodi, tax consultant. Kwa hiyo kupitia hii mifumo maana yake tunaenda kuondoa ili dhana au hii janga la kutumia vishoka. Maana yake walipa kodi wengi walikuwa wanalalamika kwamba tunakwenda TRA tunapata huduma mbovu, lakini muda mwingine unaweza kukuta kwamba anakutana na watu ambao sio sahihi. Kwa hiyo mfumo unaweza kuondoa matumizi ya vishoka, maana yake mlipa kodi anaweza kupata huduma ile sahihi kupitia mifumo.
Kuna hili pia la usajili ndani yake. Tumeona pia kuna taarifa ikionyesha kuna muonekano mpya wa kadi za gari. Hili likoje?
Aha. Nashukuru sana. Kwanza ni swali zuri na umelenga kitu kizuri sana. Mfumo wa zamani au tunasema mwanzo tulikuwa tunatoa taarifa za usajili wa vyombo vya moto kupitia kadi. Tuna print, tunaita blueprint.
Zile kadi sasa tulikuwa tuna print na mtu anaimiliki kama physical, maana yake inakuwa ni hard copy. Lakini saa hizi baada ya kuona kwamba dunia inakoenda na changamoto za taarifa zinavyokuja, maana yake moja usiri wa taarifa na vile vile upotezaji wa hizi taarifa, tumekuja na aina ya kutoa kadi kwa kutumia electronic. Taarifa ni zile zile kama kadi ya mwanzo ilivyokuwa na sasa hizi inakuwa ni hivi hivi, lakini tofauti yake ni kwamba kadi hizi sasa hizi utakuwa unazipata online. Maanake hauna haja tena ya kutembea na ile hard copy. Maanake tumeuisha taarifa sasa hizi mlipa kodi kadi yake ya umiliki wa chombo cha moto atakuwa anaipata online. Maanake yale makaratasi ya kwanza kutembea, kwanza tulikuwa tunapata adha, utakuta mtu mwingine anasema kadi yangu imepotea, kadi yangu imeungua moto, kadi yangu imeibiwa. Lakini sasa kama taarifa hii ya kadi ya usajili inapatikana kwenye mfumo, maanake tumeondoa hii changamoto. Maanake sasa hizi hakutokuwa na kadi kwamba imepotea, kadi yangu imeibiwa au imeungua moto. Kwa hiyo tumekuja na mfumo ambao utatufanya tutunze taarifa zetu kwenye mifumo badala ya kutunza taarifa kwenye makaratasi.
Sasa ile kadi ambayo ndio idadi kubwa ya watu wanaotumia sasa hivi ni tofauti na hawa ambao wanapata kadi mpya, sio?
Naam.
Utaratibu ukoje? Wanapaswa kubadilisha ama zile za zamani zinasalia hivyo?
Aha, sasa hawa ambao walikuwa na kadi za zamani kwanza hawapaswi kubadilishwa. Kwa sababu tumekuja na mfumo, manake taarifa zao saizi wana uwezo wa kuzipata kwenye mfumo. Tulichokifanya sisi manake tumeboresha kutoka kwenye ile kadi ambayo ilikuwa ni hard copy tumeleta ni electronic. Kwa mfano, mimi namiliki chombo cha moto, let's say ni gari. Mwanzo nilikuwa na kadi ambayo ni ya karatasi. Lakini saizi nikiingia kwenye mfumo, taarifa zile zile ambazo ziko kwenye hii kadi ya karatasi manake nina uwezo wa kuzipata kwenye mfumo.
Mfumo Kumaanisha website yenu?
Hapana, nazungumzia lile lango la mlipa kodi ambaye inapatikana hii huduma ya usajili wa vyombo vya moto na leseni za udereva. Ninapozungumzia mfumo maana yake nazungumzia ile service ambayo inapatikana kwenye hii huduma ambayo mlipa kodi anatakiwa kuipata.
Kwa hiyo anapataje sasa kadi yake hiyo kwa njia ya kielektroniki?
Nashukuru. Ili mlipa kodi aweze kupata taarifa zake au aweze kupata kadi yake ya umiliki wa chombo cha moto, kwanza kama nilivyosema awali, maana yake aweze kujisajili kwenye lango la mlipa kodi ambaye ni taxpayer portal. Akishajisajili maana yake atapata username na password kwa ajili ya kuingia kwenye mfumo wetu. Atakapoingia maana yake moja kwa moja ataenda kwenye huduma ya usajili wa magari au leseni. Sasa hapa tunazungumzia usajili wa magari, maana yake ataenda kuchagua usajili wa magari. Atakapochagua usajili wa magari, yale magari yake yote au vyombo vyake vyote vya moto ambavyo yeye anavimiliki kwa jina lake. Maana yake hapa tunazungumzia vile ambavyo wewe unavimiliki kwa jina lako. Na tunavyozungumzia unamiliki kwa jina lako, maana yake tunakutambua wewe kwa kutumia namba ya utambulisho wa mlipa kodi. Maana yake ukiingia kwenye mfumo utakutana na zile taarifa za vyombo vya moto vyote ambavyo umevisajili. Kwa hiyo kama una magari matatu utayakuta pale kuna magari matatu.
Matatu.
Kama una magari manne utakuta pale kuna magari manne. Kwa hiyo ukitaka kupata taarifa ya hiyo gari moja, maana yake utakachofanya ni kuichagua ile gari na ukienda kwenye mfumo wetu chini kabisa ya huo mfumo, kwa sababu hatuwezi kudisplay, lakini nadhani hapo unaweza kuangalia, lakini utakuta ile Sawa.
Nadhani tunaweza kuona kidogo. Ukiingia kwenye website hapo tutaona hivyo ndivyo ambavyo ina display, na kuna sehemu pale inaandikwa taxpayer portal.
Yes, lango la mlipa kodi.
Yeah.
Unaingia hapo kwenye taxpayer portal, labda tusaidie kidogo kuingia.
Yeah, unaingia pale.
Ukibonyeza hapo taxpayer portal, ukiclick itakuja taarifa ambayo itakulazimu sasa usign in.
Kukliki pale.
Yes.
Ehe.
Nafikiri ni screenshot, lakini kuna hatua zinazofuata baada ya kuwa umeingia hapo kwenye taxpayer portal.
Kuna hatua zinafuata baada ya.
Labda Francis, labda unaweza ukaelezea tu hapo kidogo tena kwa mara nyingine.
Badala ya kuingia kwenye tovuti yetu ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, mlipa kodi ataenda Baada ya kuingia.
Baada ya kuwa umeingia.
Baada ya kuingia maana yake utakutana na huduma mbalimbali. Kama nilivyosema kwamba hii ni taxpayer portal. Taxpayer portal ni lango ambalo linapatikana huduma mbalimbali. Kuna zile huduma za kufaili ritani, maana yake kuwasilisha ritani, kuna kujisajili, kuna huduma zingine mbalimbali za kulipa kodi. Lakini sasa kwa sababu tunazungumzia usajili wa vyombo vya moto na leseni, maana yake wewe utaenda kwenye ile huduma ya usajili wa vyombo vya moto na leseni. Ukishaingia pale maana yake utaweza kupata hizi huduma. Huduma hizi zinapatikana mbili kwa sasa. Maana yake kuna ile ya usajili wa vyombo vya moto na leseni za udereva.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu sisi tunaenda kwenye usajili wa vyombo vya moto, maana yake utachagua ile ya vyombo vya moto. Utakapoingia kwenye hii huduma kwenye vyombo vya usajili wa vyombo vya moto, maana yake utaona pale vile vyombo ambavyo havijasajiliwa na vile vyombo ambavyo vimesajiliwa. Tafsiri ya vyombo ambavyo havijasajiliwa, kuna wale wenzetu ambao wanaagiza magari kutoka nje, manake wao ni wauzaji wa magari. Manake yeye akishaagiza magari kutoka nje ya nchi, manake ikija Tanzania anakuwa ni kwamba bado hajasajiliwa, manake anatakiwa kusajili yale magari. Aidha anasajili kwa yeye matumizi binafsi au anayauza. Manake atayakuta ile sehemu ambayo ni vyombo ambavyo havijasajiliwa. Kwa sisi ambao tayari tuna vyombo vya moto na vimesajiliwa, manake tutaenda kwenye option ya vyombo vilivyosajiliwa.
Maanake tutakutana pale na magari yetu, aidha ni magari au vyombo vingine vya moto, labda ni pikipiki au mitambo. Then ukishaona zile taarifa, maanake una uwezo wa kuchagua kile chombo ambacho unakihitaji. Ukikichagua maanake kitakuletea taarifa kama ilivyokuwa inaonekana kwenye kadi yako ile ya mwanzo. Kitakuletea taarifa na chini kabisa utaona kuna sehemu pameandikwa kadi ya usajili. Maanake ukikliki pale utauwezo wa kuview ile kadi. Ile inakuwa ni electronic. Na uzuri kadi hizi tumezipa authentication au security ambayo tumeweka QR code. QR code ni ile quick response ambayo ili iweze kwa mtu ambaye anataka kuthibitisha. Inawezekana mimi nataka kuthibitisha kwamba je, gari hii ni ya kwako. Tuna wenzetu ambao ni jeshi la polisi, usalama barabarani. Wao wanakagua hivi vyombo vya moto. Kwa hiyo kwa saizi yeye hata wenyewe nao kwa sababu ni wadau wa huu mfumo, tumewaambia kwamba atakapokuja kukukagua maana yake yeye saizi hata kuomba ile kadi ambayo ni karatasi.
Kwa sio lazima kutembea na kadi.
Sio lazima kutembea na kadi. Kwa atakachokifanya atakwambia umuonyeshe ile kadi ambayo ni electronic, ataiscan. Akiskani maana yake kadi ile itamletea taarifa ambazo zinaonekana kwenye ile kadi yako ambayo umemwonyesha ni electronic. Kwa hiyo ndo ambacho tumerahisisha.
Naona Goodluck uko unashughulikia, ushaipata nini?
Sasa unajua pia hivi karibuni kuna issue ya kubadilisha kwa wale ambao walikuwa wamenunua magari alafu bado hawajabadilisha umiliki
majina, wanatumia jina la umiliki wa yule ambaye alinunua
kabisa. Na unakuta hata mwingine yule aliyemuuzia naye sio mwenye gari, naye
aliuziwa na mwingine, na umiliki uko kwa yule wa kwanza.
Kama unakumbuka tokea ile mwezi wa kwanza tulikuwa tukipita hata huku tulipita kuhakikisha kwamba tuna wasihi wa Tanzania kufanya mabadiliko, badilisha umiliki wa chombo cha moto, na ilikuwa ni makusudi katika kuanzisha huu matumizi ya huu mfumo. Kwa sababu gani? Kwa mfano kama let's say Bwana Goodluck, una gari lako, kuna sehemu moja nilipita niliwaambia kwamba kama gari hilo limesajiliwa kwa jina la mtu mwingine na wewe ukawa bado unalitumia, wewe utabaki ni dereva, wewe sio mmiliki wa kile chombo. Tukawasihi kwa kubadilisha. Kwa nini? Kwa ajili ya kuja kwenye huu mfumo, kama utakuwa hujabadilisha jina, jina linasomeka jina la Hilda na wewe ni Goodluck. Kwa maana yake lazima mtafute Hilda, yeye ndo aingie kwenye mfumo. Hautaweza kubadilisha mpaka yule mmiliki ambaye anasomeka kwenye kadi. Lakini niongezee hapo kwa kijana wetu alivyosema Mr. Francis hapo kuhusu upatikanaji wa ile kadi. Zamani ilikuwa mfano kama kadi ikipotea lazima tuende polisi tukaripoti, una ukaguzi wa vehicle inspection report. Lakini sasa hivi hiyo kitu haitakuwepo. Kwa hiyo mojawapo ya vitu ambavyo vitakurahisishia ni wewe utakuwa na urahisi hata kuprint kadi ambayo ipo kwenye system, na uweze kuprint katika fomu unayotaka wewe. Unataka karatasi iwe la kijani, jeusi, jeupe, ni wewe mwenyewe. Au kasave tu kwenye simu yako. Hii ni nini? Hii ni kadi. Na hiyo imerahisisha. Kwa zamani tulikuwa tukienda kuwafundisha wadau wetu, tuambia ukitaka kununua chombo cha moto ni vema ukaenda Mamlaka ya Mapato Tanzania ukajitosheleza. Lakini sasa hivi kuna njia ambayo itakuwa ni rahisi ya kukusaidia wewe kukifahamu. Baada ya kuingia kwenye mfumo, maana ukishapewa ile kadi ni rahisi hata kuangalia chassis number, engine number, rangi ya chombo, je, vinaendana na hii gari ambayo halisi ambayo nataka kuuziwa hapa. Kwa hiyo tunachoamini kwamba ni mfumo ambao utarahisisha sana huduma ya hii usajili wa vyombo vya moto pamoja na leseni za udereva pase. Ndio.
Naam, asante Paul, asante Francis. Sasa ujumbe kwa kifupi zaidi kuhusiana na mabadiliko haya ambayo mmeyafanya, kwa sababu mmesema haitamlazimu mtu kubadilisha na wasiwe na wasiwasi pia kuhusiana na mabadiliko haya, muonekano mpya wa kadi. Ni upi ujumbe wenu?
Cha kwanza tuwasihi wa Tanzania, hii hakuna gharama yoyote ya ziada ambayo imeweza kuongezeka. Sababu watu wanasema je, viwango vya kodi vimeenda kubaki ni vile vile. Lakini kitu cha kuwasihi wa Tanzania, kwa sisi ambaye tayari tuna namba utambulisho wa mlipa kodi, tuhakikishe zile tini zetu zimehuishwa vizuri. Namba ya simu unayotumia iko sahihi. Kwa wewe ambao unaweza kuingia kwenye ile lango la mlipa kodi, hakikisha kama namba ulikuwa umesajili mwanzoni ilikuwa sio yenyewe, badilisha, weka namba ambayo iko sahihi. Kama unahitaji usaidizi wote, ni vema pia ukatembelea ofisi yote ya TRA iko karibu na wewe tukusaidie. Lakini pia kuna wale ambao wanamiliki vyombo vya moto ambao vinafanya biashara. Kipindi hiki cha mwezi wa tatu ni mwezi wa makadirio, kuhakikisha kwamba hicho chombo ambacho kinafanya biashara kisifanye tu biashara, kisha unawasilisha makadirio yako ya kodi kwa mwaka huu 2025 ambao tarehe ya mwisho ni tarehe 31 ya mwezi huu wa tatu. Naamini kwamba tukishirikiana kwa pamoja tutaweza kujenga taifa letu. Na sisi Mamlaka ya Mapato tuwasihi tu na kuwaahidi tu kwamba tutaendelea kuwaelimisha panapokuwa na mabadiliko yoyote. Kitengo cha elimu kwa mlipa kodi, mabadiliko yote yanapotokea tuhakikishe kwamba Watanzania wote wanaenda Kuelimishwa wajue ni nini ambacho kimetokea, sio ile zamani ile ya kuanza kushtukizana. Hata sasa hivi tumekuwa na vipindi mbalimbali vya kuhakikisha tunaelimisha Watanzania wajue mabadiliko mbalimbali ambayo yako ndani ya Mamlaka ya Mapato.
Asante sana, tunawashukuru kwa haya ambayo umetueleza, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo. Tutakuwa na wasaa mwingine tena wakati mwingine kuzungumza mengi ambayo yanajiri.
Asante.